Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024, mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwengu mzima. Basi ni mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara, yani mchezo wa kwanza wa Simba katika mzunguko wa pili, mchezo wa raundi ya 16, ambapo mchezo huu ungekwenda kumkutanisha mwenyeji Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo tayari tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba walishaweza kutangaza kwamba mchezo huu watakwenda kucheza katika uwanja wa Jamhuri uliopo pale mkoani Morogoro, ambapo Simba wangekuwa mwenyeji dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa habari kufikie ni kwamba kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, kupitia bodi yake, basi kwa upande mwingine wameweza kusogeza mbele mchezo huu ambao hapo awali ulikuwa uchezwe siku ya Jumanne ya tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Kwa hiyo tunaona kupitia TFF wameweza kusogeza mbele mchezo huu. Sababu za TFF kusogeza mchezo huu ni kwamba Simba tarehe 23 watakwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo tunaona interval iliyopo kutoka tarehe 20 mpaka tarehe 23, kuna siku chache ambazo Simba atalazimika tena kusafiri kuelekea nchini Ivory Coast. Kwa hiyo kutokana na ukaribu wa mechi ya Simba, basi Simba wameona sasa ni muda wao kujiandaa na mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ni mchezo muhimu ambao Simba wanahitaji kupata alama ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kusonga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kupitia TFF, kupitia bodi yake, wameweza kutoa taarifa siku ya leo, ambapo taarifa hii inasema hivi: Taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imehairisha mchezo namba 125 wa Ligi Kuu ya NBC kati ya klabu ya Simba na klabu ya Mtibwa ambao ulipangwa kufanyika kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro Jumapili Februari 18, 2024 kuanzia saa 10 alasiri. Sababu ya kuahirishwa kwa mchezo huo ni kutoa nafasi zaidi ya maandalizi na taratibu za safari kwa klabu ya Simba ambayo inalazimika kusafiri hadi nchini Ivory Coast kwa ajili ya mchezo wa hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas uliopangwa kufanyika Ijumaa Februari 23, 2024. Tarehe mpya ya mchezo huo ulioahirishwa itatangazwa hivi karibuni na bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Kwa hiyo tunaona kupitia bodi ya Ligi Kuu Tanzania wameweza kuthibitisha kwamba mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar umehairishwa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine sababu kubwa ni kwamba ikumbukwe Simba wanakwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas na ligi ya mabingwa barani Afrika inarejea tena ikiwa ni duru pia la salama, kwa sababu Simba wamebakiwa na michezo miwili. Ikumbukwe ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka sasa Simba wao wapo katika kundi B, kundi ambalo linaundwa na Wydad Casablanca ya Morocco, Jwaneng Galaxy ya Botswana, Simba wenyewe na ASEC Mimosas. Katika msimamo unaonyesha ASEC Mimosas ndio vinara wakiwa na alama 10 katika mechi zao 4 ambazo wamecheza, lakini mnyama Simba akiwa katika nafasi ya pili katika mechi 4 ambazo wamecheza ana alama 5. Jwaneng Galaxy katika nafasi ya tatu katika mechi zake 4 akiwa na alama 4, huku Wydad ya Morocco wakiburuza mkia wakiwa nafasi ya 4 katika mechi zao 4 ambazo wamecheza wana alama 3. Kwa hiyo tunaona Simba mchezo wake unaofuatia ni dhidi ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas tayari wameshafuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunaona Simba, Jwaneng Galaxy na Wydad Casablanca zote zinayo nafasi ya kuweza kufuzu hatua inayofuatia, yani kushika nafasi ya pili. Kwa hiyo Simba anahitaji kupata alama 3 ili aweze kufikisha alama 8 ambazo anaamini mechi yake ya mwisho katika dimba la Mkapa dhidi ya Jwaneng Galaxy basi atakwenda kushinda. Kwa hiyo tunaona Simba mechi kwao dhidi ya ASEC Mimosas ni muhimu sana, kwa sababu Wydad naye atakuwa ugenini kule Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo huenda lolote lile likatokea. Kama Wydad akishinda atafikisha alama 6, atabakia na mechi moja dhidi ya ASEC Mimosas ambayo ataichezea pale Morocco. Kwa hiyo ana uhakika wa kupata pointi nyingine, kwa anaweza kuwa na 9 ambazo Simba yeye kimahesabu Simba anatakiwa ashinde mechi zake mbili zilizosalia ili kuweza kufikisha Alama 11 ambazo zitamfanya afuzu hatua ya robo fainali. Kwa ukiangalia msimamo ndo kama hivyo unavyoakisi, timu zote zikiwa zimebakia na mechi mbili. Kwa hiyo ndio hivyo, mechi ya Simba dhidi ya Mtibwa imepelekwa mbele ili kumpa nafasi Simba kuweza kujiandaa na mechi hizi mbili ambazo kwa upande mwingine zitaamua hatima ya Simba kusonga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa TFF kuiachia Simba ama kufuta mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Wewe una nchi ya kuongelea hili? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.